Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Unaambiwa hakuna wakati mzuri duniani kama pale ambapo unajihisi kukata tamaa na kupoteza kabisa matumaini. Alafu ghafla anakuja mtu kwenye maisha yako ambaye anakuja na kuirudisha tena furaha yako bila ya kujali mapungufu yako ama changamoto unazopitia. Mwanamke mmoja nchini India anayefahamika kwa jina la Pramadoni Roul mwenye umri wa miaka 28 ambaye ameungua ngozi yake kuanzia usoni mpaka sehemu nyingine za mwili baada ya kumwagiwa tindikali akiwa na umri wa miaka 15 kwa sababu tu alikataa kuolewa akiwa na umri mdogo, alikuwa mtoto na akakataa kuolewa. Ndipo watu ambao hawajafahamika, ingawa inahisiwa kuwa ni sehemu katika familia yake, wakamwagia tindikali na kuanzia hapo akaanza kuishi bila matumaini kwa muda mrefu. Hatimaye amejitokeza mtu ambaye ameamua kuishi naye kwa hali na mali bila kujali kile ambacho anapitia. Ameolewa kwa sasa na ameolewa na mwanaume anayefahamika kwa jina la Saroj Sahoo mwenye umri wa miaka 29. Mwanaume huyu alikutana naye hospitali wakati akiwa anaendelea na matibabu. Saroj alikuwa anafika sana hospitali kumtembelea rafiki yake ambaye alikuwa ni daktari katika hospitali ambako alikuwa amelazwa huyu bibie. Ndipo akakutana na mwanamke huyo ambaye kutokana na kumwagiwa tindikali kwa asilimia 80 ngozi yake imeungua na hata uwezo wake wa kuona umebakia asilimia 20 tu kwa mujibu wa ripoti za madaktari. Kwa hiyo ana matatizo ya kuona. Lakini hilo alikuwa kikwazo kabisa kwa Saroj. Amempenda mwanamke huyo, walianza kama wapenzi, uchumba, kisha kwa sasa amefunga naye ndoa. Mwanamke huyo anasema, namnukuu, "Sijategemea kama nitaolewa. Nilihisi hakuna atakayenipenda tena, lakini Mungu amemleta mwanaume wa ndoto zangu ambaye bila kujali changamoto nilionayo amenifuta machozi." Hii ni ripoti kuwahusu wanandoa hawa wawili ambao wameamua kufunga ndoa licha ya tofauti ambazo zinaonekana kuwepo kati yao. Naitwa Bakari Chijumba, niko na Cartoons TZA.